Basi ni nafasi nyingine ambayo Mungu wetu ametupatia mpendwa, popote pale ulipo, ningependa nikaweze kukukaribisha katika neno la siku hii ya leo, na ili tukaweze kuyajua mapenzi ya Mungu na maisha yetu ni yapi wakati huu na kipindi hiki, na tutabarikiwa sote katika jina la Yesu. Na leo nataka nikaweze kukunenea wewe mteule, nikwambia kwamba wakati wa kurudi kwa Yesu Kristo Mwokozi wetu umekaribia sana, na ni vyema ukaweze kujiweka tayari. Neno hili na wakati mwingi tunaoishi ni nyakati za mwisho hizi, na dalili zinaonyesha katika kila kona ya kwamba mwana wa Mungu yu karibu kurudi, na ni vyema ukaweze kujiweka tayari, na ni vyema ukaweze kujitayarisha ili Yesu Kristo Mwokozi wetu akirudi ukaweze kuwa tayari, na ili mpendwa usiwachwe. Wengine wetu wakiwachwa ni kwa sababu kuna wengine wetu watakaowachwa, wale ambao watakuwa wamepitiliwa na wakati huo. Na kwa hivyo ni vyema ukaweze kujiandaa na ukaweze kujua kwamba nyakati hizi ni nyakati za mwisho, na dalili zinaonyesha kwamba Kristo Yesu yuko karibu kurudi. Mpendwa, ufalme wa Mungu unakaribia, na mimi huwa ninakuja hapa na ili nikaweze kukuambia ukweli wa neno la Mungu. Sikujage hapa ili nikaweze kukupaka mafuta ama nikafanya sarakasi, ni kwa sababu Mungu sasa mimi Mungu ameniita na mwito huo wa kuongea ukweli wa neno la Mungu. Na ukweli wa neno la Mungu wakati huu mahali ulipo unaponipokea ni huu ya kwamba Kristo Yesu yu karibu sana kurudi. Na kwa hiyo hatuna nafasi ya kurudi nyuma, kwa hiyo hatuna nafasi ya kugairi, hatuna nafasi ya kuangalia kule tulikotoka. Tunaangalia mbele tukimfuata Kristo Yesu, ni kwa sababu yu karibu kurudi mfalme wetu Kristo Yesu mwana wa Mungu aliyetuokoa katika jina la Yesu. Kwa hivyo wakati unapoendelea na mambo yako ya hapa na pale, wakati unapofanya biashara zako, wakati Mungu anakupa nafasi nyingine ya kuishi na unajipata kwamba Bwana amekuongezea siku za kuishi, ukaweze kujua kwamba Bwana anakupenda. Na kwa hiyo tunaendelea tukisaidiana na tukitiana moyo tunapoendelea kumngojea mwana wa Mungu akaweze kufunuliwa katika maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo ningependa nikaweze kukusomea neno wakati huu mpendwa, na lile neno ningependa tukaweze kushirikiana na wewe wakati huu popote pale ulipo. Sijui kama ni mchana, sijui kama ni jioni, sijui kama ni asubuhi, popote tu pale ulipo mpendwa, tukaweze kugawanya na wewe neno hili na Bwana atakubariki. Ningekuomba tu kwa jina la Yesu ukasubscribe kwa channel yangu, ukaweze kusubscribe kwa hii channel ya Pastor Joel Barton Official, na Bwana atakubariki. Ukisubscribe tu ni free, kusubscribe ni free, na ukisubscribe Bwana ataendelea kukubariki na utakuwa pia umeniwezesha kuendelea na injili hii, ni kwa sababu nitakapokuwa ninaleta ujumbe utakuwa unaupokea, na ninawapatiaga ruhusa ya kushare. Unaweza ukashare ujumbe na ili tukaweze kuwafikia wengi katika ufalme wa Mungu, tukaweze kuwafikia watu wengi, ni kwa sababu hayo ni mapenzi ya Mungu. Neno la Mungu huwa linasema kwamba mapenzi ya Mungu si mwanadamu apotee, ya kwamba Mungu hawezi akafurahishwa ama Mungu hafurahishwi na kifo cha mwenye dhambi. Na kwa hiyo si mapenzi ya Mungu hata mtu mmoja apotee. Na ndio maana yake akaacha Yesu wale kondoo 909 na akaja 99, sorry, 99, akaja kutafuta mmoja. Aliwacha kondoo 99, aliwacha kondoo mbinguni, aliwacha kondoo Yesu, aliwacha kondoo 99, akaja kutafuta huyo mmoja. Kwa hivyo si mapenzi ya Mungu nafsi hata moja ipotee, ila sasa kupotea kuko mikononi mwa mwanadamu, ni kwa sababu umepewa nafasi ya kuchagua na umepewa nafasi ya kufanya vile ambavyo unataka. Lakini katika mambo yote wapendwa, tukaweza kujua kwamba Kristo Yesu yu karibu kurudi. Na kwa hiyo ningependa nikaweza kukusomea neno la siku hii ya leo, na liko katika kitabu cha Matthew, kitabu cha Mathayo, Mathayo 24, na tunaanza mstari wa 36. Mathayo 24 na tunasoma mstari, tunaanza mstari wa 36. Na Biblia inasema kwamba walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna aijuae, hata malaika walio mbinguni, wala mwana, ila Baba peke yake. Kwa maana kama vile ilivyokuwa siku ya Nuhu, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu.
Kwa kuwa kama vile siku zile zilizokuwa kabla ya gharika, watu walivyokuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, hata siku ile aliyoingia Nuhu katika safina, wasitambue, hata gharika ikaja ikawachukua wote, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Wakati ule watu wawili watakuwako kondeni, mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa. Wanawake wawili watakuwa wakisaga, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Kesheni basi, kwa maana hamjui ni siku ipi atakayokuja Bwana wenu. Lakini fahamu neno hili kwamba mwenye nyumba angalijua ile zamu mwivi atakayokuja, angalikesha, wala asingeliacha nyumba yake ikavunjwa. Kwa sababu hiyo, ninyi nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa katika saa msioidhania Mwana wa Adamu yuaja. Jina la Bwana libarikiwe. Hili ni neno la kututayarisha wapendwa, na sijakuja hapa ili nikutie uoga ama nikuletee hofu katika maisha yako, lakini nikwambie ukweli wa neno la Mungu ya kwamba wakati umeyoyoma na ufalme wa Mungu unakaribia. Na kwa hiyo tumeona katika maandiko ya kwamba hapa kuna watu wawili kwa kuwa kama vile siku zile zilizokuwa kabla ya gharika, watu waliokuwa wakila na kunywa kama vile tunavyokula leo na tunakunywa, na hatuna habari na ufalme. Hatuna habari na ufalme. Sasa hii ukiangalia mambo mengi hata huku kwa social media, ni watu wachache sana ambao utapata wanafollow neno hili la Mungu. Watu wanataka sarakasi, watu wanataka mambo yale ambayo yanawafurahisha, lakini lile neno ambalo linaweza likawasaidia mioyoni mwao, neno hilo hawalitaki. Na hiyo ni kusema kwamba hawamtaki Mungu. Jina la Bwana lisifiwe sana. Ingawa wanasema wanamjua Mungu na wanampenda Mungu, lakini hawamtaki Mungu, kwa sababu kumtaka Mungu, kumpenda Mungu mpendwa, ni kufuata torati na sheria zake. Na kwa hiyo neno linatufundisha leo ya kwamba kama vile siku zile za gharika, wakati Nuhu alipowaambia watu ingieni katika safina ni kwa sababu kutanyesha mvua ya gharika, watu wakaona kama Nuhu anacheza, watu wakaona Nuhu amezeeka, ana michezo michezo mingi. Ni kama vile siku hizi tunapaza sauti tukwambia watu ya kwamba njooni kwa Yesu Kristo ni kwa sababu kuna uzima. Njooni kwa Yesu ni kwa sababu kuna uzima. Njooni kwa Yesu mkaweze kutulia huko ni kwa sababu kuna amani. Watu wanaona kama wachungaji hawana kitu ambacho wanasema. Kwa hivyo siku zile watu walipatwa na gharika na hata wasijue, ni kwa sababu walikuwa wameingia katika anasa za kula na anasa za kunywa, kuoa na kuolewa, kama vile maisha yanavyoendelea siku hii ya leo. Na kwa hiyo mteule, we ambaye umeokolewa, kwa sababu hili neno la mtu ambaye ameokolewa na anatamani kufika mbinguni. Hili ni neno la mtu yule ambaye ameokolewa, yule mtu ambaye anasema kwamba nitamfuata Yesu, nimeacha yote nikamfuata Yesu. Wewe ndiye ninayekunenea wakati huu pamoja na mimi, ni kwa sababu niko katika laini hiyo ya kwamba tukaweze kujiweka tayari, ni kwamba na ufalme wa Mungu mpendwa unakaribia. Jina la Bwana lipewe sifa. Na kwa hiyo neno la Bwana linasema wakati ule watu wawili watakuwako kondeni, mmoja atatwaliwa na mmoja ataachwa. Watu wawili watakuwa kule kondeni. Kule kondeni ni shambani, ni watu ambao wako kule shambani wakifanya shughuli zao. Mmoja atachukuliwa na mwingine ataachwa. Huyu akigeuka apate mwingine naye ameenda. Mimi sitaki niwatishie maisha, lakini hivyo ndivyo itakavyokuwa kulingana na neno la Mungu. Na Biblia inasema kwamba wamama wawili hapa watakuwa wanaelekea kusiaga kule kwa kisiagi, wakasiage unga. Mmoja atatwaliwa na mwingine ataachwa. Mpendwa, neno hili ni lina hofu kwa yule mtu ambaye hajampokea Yesu. Neno hili lina hofu kwa yule mtu ambaye hajaokoka. Kuna wimbo tunaimba tunasema kwamba muthenya wa gucoka kwa Mwathani ni ugakorwo uri munene muno gukira muthi uria Ngai ombire thi. Jina la Bwana lipewe sifa. Gukira muthenya uria Ngai ombire thi, ndũrĩrĩ nĩ ikawona wi munene muno. Muthenya ucio wa gucoka kwa Mwathani witũ Jesu, ndũrĩrĩ nĩ ikawona wi munene muno gukira muthenya uria Ngai ombire thi. Rĩtwa rĩa Jehova ngĩrĩrogocwo. Kwa hivyo ni vyema tukaweze kujiandaa na tukaweze kujipanga, ni kwa sababu hakuna mtu ajuae saa ama dakika. Neno limesema kwamba hata Yesu Kristo mwenyewe hajui, hata malaika wenyewe hawajui. Yule ambaye anajua dakika na yule ambaye anajua masaa ni Mungu peke yake. Huyo ndiye ambaye anajua siku hiyo ni siku gani na anajua wakati huo ni wakati gani. Hata aliyetuokoa Kristo yeye hajui, na hata malaika mbinguni hawajui. Mwathani Ngai arogocwo.
Tusikae katika maisha ya starehe. Jina la Bwana libarikiwe. Utajiri wako hautokuzuia wewe kwenda jehanamu. Pesa zako hazitokuzuia kwenda jehanamu, mpendwa. Na maisha haya ambayo unakaa ni ya muda, lakini ni afadhali ukae maisha mazuri ukiwa ndani ya Kristo Yesu. Ni afadhali ukae maisha mazuri ukiwa ndani ya Yesu. Ni afadhali uwe na pesa nyingi, ni afadhali uwe na mapoloti mengi na manyumba, lakini uko na tumaini la uzima, ya kwamba moyoni mwako unajua jina lako limeandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo, ya kwamba hata Kristo akifunuliwa leo, wewe hauna shida na dhambi, wewe hauna shida, hauna deni na dunia. Hata kana kwamba anaweza akafunuliwa leo mwana kondoo wa Mungu, hata kama anaweza akaja leo kuchukua walio wake, wewe utafurahia. Ni kwa sababu utakuwa miongoni mwa hao ambao wameitanishwa na yeye. Jesu itwarogocwo ni ũndũ ũcio mũrata wa Mwathani. Biblia imesema kwamba kesheni basi, kwa maana hamjui ni siku ipi atakayokuja Bwana wenu. Kesheni, kesheni basi, ni kwa sababu hamjui ni saa gani, hamjui ni siku ipi Bwana wenyu atakapokuja. Na Biblia ikatupa mfano mzuri hapa, ikasema kwamba kama mwizi angelijua, kama mwenye nyumba angelijua, sorry, kama mwenye nyumba angelijua ile siku mwizi atakayokuja kuingia kwa nyumba yake, basi huyo angekesha, basi huyo angekuwa amejipanga, basi huyo angekuwa ameandaa mapolisi na wale wazee wa kijiji waje washike huyo mwizi. Lakini kwa sababu mwizi hasemagi akija kuiba, neno limesema kwamba hata Kristo mwana wa Adamu atakuja hivyo hivyo kama vile mwizi anavyokuja wakati wa usiku ama wakati wa mchana, wakati hakuna watu. Kwa hivyo mpendwa, nimekuja nikukumbushe. Hili ni neno tu la kukumbusha ya kwamba kuna mahali tunaenda, ya kwamba kuna mahali mpendwa tunaenda. Arogocwo Ngai witũ. Nĩ kũrĩ kũndũ tũrathiĩ, tũtigaikare twĩrigĩtwo, tũtigaikare twĩrigĩtwo, meciria maitũ matigakome, tuikare tukimenyaga andũ a Ngai nĩ kũrĩ kũndũ twĩtĩtwo na nĩ kũrĩ kũndũ tũrathiĩ. Arogocwo Ngai witũ. Nĩ kũrĩ na kũndũ twetereirwo, na nĩ ũndũ ũcio rĩ, hĩndĩ ĩrĩa Mwathani witũ agoka, ĩ hihi nĩ ngakorwo ndĩ ũmwe wa arĩa makaingĩra? Hĩndĩ ĩrĩa Mwathani witũ agoka, ĩ hihi nĩ ũgakorwo ũrĩ ũmwe wa andũ arĩa magatonya gĩkeno-inĩ gĩa tene na tene? Icio nĩcio ciũria iria ũbatiĩ gũkorwo ũkĩyũria, nĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ magatigwo, nĩ kũrĩ andũ magakorwo me mũgũnda ũmwe ũyũ ũrĩa ũngĩ atigwo, nĩ kũrĩ angĩ magakorwo magĩthiĩ gũthĩa mũtu ũrĩa ũmwe ũyũ ũrĩa ũngĩ atigwo. Rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hivyo mpendwa, wacheni tukaweze kukaa katika hali ya kukesha, ni kwa sababu hatujui ni saa ipi Bwana wetu atakayorudi. Jina la Bwana libarikiwe. Pengine kanisani kwenu huambiwi maneno haya, lakini Mungu amekusaidia, umeingia katika hii channel ya Joel Barton na umejua kwamba wakati wa kurudi kwa mwana wa Mungu umekaribia sana. Wakati wa kurudi, wakati wa kudhihirishwa, wakati wa ufalme wa Mungu mpendwa umekaribia sana. Tukaweze kujiandaa na ili tukaweze tusipatwe kama vile watu wale wa siku ile ya Nuhu walivyopatwa wakila na wakinywa. Walipatwa wakila, wakinywa, wakifanya usherati, wakinywa pombe, wakiwa katika anasa hizo, kwa sababu walikataa mwito wa Nuhu wa kuingia katika safina. We nawe umeitwa, hapo karibu kuna kanisa, hutaki kuingia. Ukiwa kwa nyumba unasikia kanisa, vyombo vinamhubiri na hubiri, unasema anakupigia kelele, we sema anakupigia kelele, lakini siku hii ndio utajua kwamba mchungaji alikuwa hakupigii kelele. We uliyeitwa, endelea kujitakasa. Rĩtwa la Jehova ngerero gocwo. We uhonoketio nĩ Jesu na we weterere Mwathani, thiĩ na mbere na gwĩtheria. Endelea kujitakasa, ni kwa sababu Kristo yu karibu kurudi. Hakuna ajuae, hakuna habari ya siku ile na saa ile, hakuna ajuae, hata malaika walio mbinguni wala mwana, ila Baba peke yake. Hakuna ajuae, mpendwa, hakuna ajuae ila Baba peke yake. Kwa hivyo neno hilo wacha likakutetee na likakusimamishe. Tukaendelee kuendelea kujiandaa tukimngojea mwana wa Mungu, tukimngojea mwana wa Mungu, tukimngojea aliyetuokoa. Tuendelee kujiandaa, tuandae mioyo yetu, Tuandae mawazo yetu tunapofanya kazi zetu, unapokimbia mahali pako kazini, unaporudi nyumbani jioni, endelea kuandaa maisha yako. Ni kwa sababu ya siku hiyo, ni kwa sababu siku hiyo mpendwa i karibu sana. Kristo Yesu mwana wa Mungu akaweza kufunuliwa. Bwana akubariki, na mimi nami tutakutana wakati huu mwingine ili nikaweze kukuletea neno la Bwana. Ubarikiwe sana na uwe na wakati mwema. Tafadhali Mungu akubariki na akikusaidia, na ninajua atakusaidia. Subscribe to my YouTube channel na Mungu wetu atakubariki. Shalom.